23 anasema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Nilikwambia uchawi ni nguvu inayodhoofisha taarifa njema.
Amen.
Nilikwambia unaweza ukawa ofisini wewe ni mwaminifu, lakini kuna watu wanakutangaza vibaya.
Ndio.
Kuna watu wanakutamkia maneno mabaya.
Ndio.
Kuna watu wanatangaza huduma yako vibaya.
Yes.
Yawezekana wamekuita Freemason.
Yes.
Yawezekana wanakuambia una pete ya Kinigeria.
Ndio.
Usiogope katika jina la Yesu.
Amen.
Usiogope mtu wa Mungu popote ulipo.
Amen.
Inawezekana kuna watu wamekutabiria mabaya, wamekunenea mabaya popote ulipo.
Amen. Rabasha.
Kazi yako songa mbele, usiangalie taarifa zao, usiangalie maneno yao.
Riko. Rabo. Rabo.
Bwana asema hapana uganga wala uchawi juu ya Israeli.
Robo. Rapa.
Manake Mungu anachukia waganga, Mungu anachukia uchawi.
Yes. Oh yes.
Nisikilize, uwe ni mtu unayechukia uganga, uwe ni mtu unayechukia uchawi.
Rika. Amen.
Yawezekana huwa unaenda kwa waganga, yawezekana huwa unaenda kwa wachawi.
Rapako. Rapako.
Oh, usiku wa leo uwe ni usiku wa mwanzo wako mpya, uwe ni usiku wa kuanza kwako upya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Rapa. Robos. Robo. Amen.
Ukisoma kule nyuma anasema Bwana hakuona ukaidi katika Israeli, wala hakuona uovu.
Amen. Amen.
Mahali ambapo hapana ukaidi, hapana uchawi, unaweza kushinda.
Yes. Amina. Rapa.
Kanisa, kazi yako lazima uwe mtii.
Amen.
Kanisa, kazi yako lazima uwe mnyenyekevu.
Amen.
Kanisa, kazi yako ni kutenda mema.
Rapato. Amen.
Mema ni nguvu inayotawala uchawi.
Amen.
Mema ni nguvu inayoshinda katikati ya uganga.
Amen.
Mema ni nguvu inayotawala maovu.
Oh yes.
Uwe wewe utakayetawala katika jina la Yesu.
Napokea kwa
Amen.
Uwe wewe utakayetawala katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen.
Angalia kitu anachozungumza pale mbele.
Amina.
Anasema sasa habari za Yakobo na Israeli zitasema.
Ndio.
Na ndio maana nimesema kazi ya uchawi ni kudhoofisha taarifa njema zisisikike.
Amen. Ndio.
Wachawi wote wanadhoofisha habari njema.
Amen.
Na ndio maana leo unaweza ukawa umeokoka, lakini watu wanakupiga kwa taarifa yako ya mwaka juzi.
Amen. Amen.
Wanakupiga kwa taarifa za ukoo wako.
Amen.
Wanakutangaza vibaya kwa taarifa za ukoo wako. Hao ni wachawi wanaoroga leo yako, wanaoiroga baadaye yako.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Na ndio maana wanatamka mabaya yaliyopita waliofanya baba zako.
Ndio.
Hawatambui wokovu ulio nao leo, hawatambui wito ulio nao leo.
Yes. Ndio.
Ni Ibilisi anawatumia kukuchafua.
Oh yes.
Ninasema songa mbele, hautachafuka kwa maneno yao, hautachafuka kwa maneno yao,
Oh yes. Amen.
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 hautashindwa kwa maneno yao.
Amen.
Amen.
Maana Yesu anasema yeye ameushinda ulimwengu, nasi tutashinda.
Yes. Amen.
Pokea neema ya kushinda,
Kwa jina la Yesu.
Amen.
pokea neema ya kuwashinda.
Napokea.
Amen.
Kama ambavyo Paulo alimshinda yule Elima, hivyo na wewe ukawashinda Elima ukoo wako, umshinde Elima ofisini kwako,
Rapashete. Napokea kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
umshinde Elima wa kabila lako, umshinde Elima wa Iringa, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Pokea neema ya kushinda, pokea uwezo wa kushinda kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea. Amen.
Nisikilize mtu wa Mungu popote ulipo.
Amen.
Angalia kitu kingine anachozungumza pale mbele.
Amen.
Utasoma kwa muda wako kitabu hicho cha Hesabu sura ya 23 23 mpaka 24. Lakini pia utasoma Hesabu 24:1 anaposema, basi Balaamu alipoona ya kuwa ilimpendeza Bwana kuwabariki Israeli, hakwenda kama hapo kwanza ili kutafuta uchawi, bali alielekeza uso wake jangwani. Nisikilize, nisikilize mtu wa Mungu. Uchawi nikwambia ni chombo dhaifu ambacho hakizuii baraka wako.
Amen.
Nisikilize wewe unayefikiri umelogwa kwenye hiyo ofisi.
Amen.
Yawezekana ulikuwa haumtumikii Bwana katika roho na kweli.
Amina.
Yawezekana ulikuwa hautii maagizo ya Bwana.
Amen.
Geuka usiku huu wa leo.
Amen.
Maandiko yanasema huyu jamaa baada ya kuona Mungu amewabariki Israeli.
Ndio. Ndio.
Kumbuka alimkodi Balaki kwa ajili ya Balaam kwa ajili ya kwenda kuwalaani Israeli.
Ndio.
Alipeleka ujira wa kichawi, alipeleka ujira wa kiganga kwa maana ya kwenda kumnunua Balaam ili awalaani Israeli wawe dhaifu, ili aweze kuwapiga na kuwafukuza.
Ndio. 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 Ndio.
Yawezekana kuna watu wanatamani ufukuzwe hapo ofisini.
Yes.
Yawezekana kuna watu wanatamani uondoke kwenye hiyo biashara.
Amen.
Yawezekana kuna watu wanatamani uondoke kwenye hiyo ndoa.
Rabo shaka. Amen.
Yawezekana kuna watu wanatamani uondoke hapo ofisini.
Rapa shekete. Robo.
Nimekuja kukunyanyua kwa namna mpya kabisa, ambao uchawi na uganga hautashinda.
Oh yes. Haya basi.
Oh, uchawi na uganga hautashinda.
Robo shaka.
Waovu hawatashinda.
Rico.
Uovu hautakushinda wewe kwa jina la Yesu wa Nazareti ali hai.
Robo. Robo.
Nisikilize, Licha kuwa Balaki alimkodi Balamu aweze kuwalaani Israeli, Balaki aliona Israeli wakibarikiwa katikati ya macho yake, wakibarikiwa mbele ya macho yake, wakiinuliwa mbele ya macho yake.
Amen. Amen. Oh yes. Oh yes. Amen.
Oh, nimekuja kukuinua.
Rabo shekete.
Haijalishi kwenye ukoo wako kuna uchawi, haijalishi kwenye familia yako kuna uganga, Bwana amekuja kukunyanyua.
Robo saka. Robo. Amen. Amen.
Yeye aliyenileta usiku wa leo amekuja kukunyanyua wewe kwa jina la Yesu.
Rapa Robo
Amekuja kukuinua zaidi ya uganga, amekuja kukubariki katikati ya wachawi.
Robo saka. Oh yes.
Katikati ya wachawi ufanikiwe, katikati ya waovu ufanikiwe, katikati ya waovu uinuliwe.
Oh yes. Kwa jina la Yesu. Rabo shekete.
Pokea neema ya kuinuliwa, pokea neema ya kuinuliwa, pokea neema ya kuinuliwa kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu. Napokea.
Amen.
Nisikilize mtu wa Mungu, uchawi ni chombo dhaifu.
Amen. Amen.
Usiamini kama unaweza kukuzuia.
Ndio.
Kazi yako simama katika kweli.
Amen.
Uchawi ni chombo dhaifu ambacho Ibilisi anatumia, na ndio maana hata yeye ni dhaifu, na ndio maana Bwana amesema ametupatia mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, kwa kuwa waovu wamesetwa chini ya nyayo zetu, wachawi wamesetwa chini ya nyayo zako, ila waweka chini ya miguu yako.
Amen. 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 Oh yes. Ndio. Yes. Yes. Oh Jesus. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Hawatakuwa juu ya ufahamu wako,
Robo shaka.
Amen.
hawatakuwa juu ya ndoa yako,
Raba.
Amen.
hawatakuwa juu ya ofisi yako,
Ribo
Amen.
hawatakuwa juu ya watoto wako.
Ribo.
Amen.
Ila sitisha hatua zao,
Kwa jina la
Amen.
ila sitisha mipango yao,
Yesu aliye hai. Kwa jina la
Amen.
ila sitisha uovu wao,
Yesu aliye hai. Robo
Amen.
ila sitisha kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Ribo saka. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Maandiko anasema huyu Bwana Balaki alipoona Israeli Waisraeli wanabarikiwa mbele ya macho yake, alielekeza uso wake jangwani.
Amen. Ndio. Amen. Amen. Amina.
Huu ni muda wa adui zako kuelekea porini.
Amen.
Huu ni muda wa adui zako kuelekea jangwani.
Amen.
Huu ni muda wa adui zako kuelekea kwenye ukame.
Amen.
Mahali ambapo ni jangwa ni mahali penye ukame.
Robo
Adui zako hawatafanikiwa.
Rapa
Mahali ulipo wewe hawatafanikiwa.
Robo sekete.
Wachawi hawatafanikiwa.
Ribo shaka.
Amen.
Waovu hawatafanikiwa.
Robo
Amen.
Ila kunyanyua kwa ajili ya mafanikio,
Robo sekete.
Amen.
ila kunyanyua kwa ajili ya kushinda.
Kwa jina la Yesu
Amen.
Pokea neema kushinda,
aliye hai. Napokea kwa
Amen.
pokea neema kufanikiwa,
jina la Yesu. Robo shaka.
Amen.
pokea baraka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Rapa.
Repakoria sakata rekosaka.
Oh yes. Oh Jesus.
Maandiko anasema Baraki alipoona Bwana amebariki Israeli, licha kuwa alitoa sadaka, licha kuwa alitoa sadaka, licha kuwa alijenga madhabahu saba, bado Israeli waliinuliwa.
Amen. Oh yes. Rapa. Rapa shakata. Rapa shakete. Robo shakata.
Israeli waleo ni wewe.
Robo koria.
Haijalishi wamemwaga damu, haijalishi wameroga njia panda, haijalishi wamelaani maisha yako, haijalishi wamelaani biashara yako.
Oh yes. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus.
Oh, ninakunyanyua kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Kwa maneno haya Bwana kuinue, kwa maneno haya Bwana kubariki, kwa maneno haya ufanikiwe mbele ya macho yao, ufanikiwe mbele ya uganga wao.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Upokea ushindi kwa jina la Yesu, pokea kufanikiwa kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Robo shekete. Robo popo saka. Amen.
Maandiko anasema Bwana kawabariki Israeli.
Amen.
Baraki akiwa yupo hapo hakuweza kuzuia, licha kuwa ametoa sadaka.
Amen. Oh yes. Amen.
Wapo waliotoa sadaka ili kukudhuru, wako waliotoa sadaka ili kukuunganisha na mabaya, wako waliotoa sadaka ili kufanya agano na maisha yako, wako waliotoa sadaka ili kudhoofisha nyota yako, wapo waliotoa kafara ili kukudhoofisha.
Yes. Ndio. Ndio. Rapako. Kaka. Ndio. Yes.
Ila sema utakuwa dhaifu, utasema utakuwa dhaifu.
Kwa jina la Yesu. Oh yes.
Bwana aliyesema amejipatia mamlaka ya kuzitangua kila ishara za yule mhalifu, ninatangua kila ishara ya kuzimu, ninazitangua kila ishara ya uovu, ninazitangua kila ishara za magonjwa, ninaziondoa zisiwe juu yako.
Rapako. Oh yes. Robo shakata rapa. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa damu ya Yesu aliye hai. Kwa damu ya Yesu. Oh Jesus.
Udhaifu usiwe juu yako, magonjwa yasiwe kwenye mwili wako, udhaifu usiwe kwenye mwili wako.
Robo shaka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima mbele ya wachawi, pokea uzima mbele ya wachawi, pokea uzima mbele ya wachawi.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu. Robo koria basa.
Nisikilize, Israeli walipokea baraka na Baraki akiwa yupo pale.
Amen. Ndio. Amen.
Israeli walibarikiwa na Baraki akiwa yupo pale.
Ndio. Amen.
Haijalishi kuna mchawi kwenye nyumba yenu, haijalishi kuna mchawi ofisini kwako, haijalishi kuna uchawi kwenye ofisi yako, haijalishi kuna uchawi kwenye ndoa yako, haijalishi kuna uchawi kwenye ukoo wako, utainuka kwa jina la Yesu.
Amen. Oh yes. Amen. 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 Kwa jina la Yesu aliye hai.
Pokea kuinuliwa kwa jina la Yesu.
Oh, rapa shakata.
Pokea kuinuliwa kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea kuinuliwa kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Nisikilize mtu wa Mungu kokote uliko.
Amen.
Neema ya Mungu haishindwi na uchawi.
Ndio.
Neema ya Mungu haishindwi na uchawi.
Ndio.
Israeli walibarikiwa katikati ya wachawi.
Amen. Amen.
Israeli walibarikiwa katikati ya adui zao.
Amen. Amen.
Nao ndivyo unavyokwenda kuinuliwa.
Amen.
Nao ndivyo unavyokwenda kupokea.
Amen.
Nao ndivyo unavyokwenda kushinda.
Amen.
Hautashindwa mbele yao.
Amen.
Hautashindwa mbele yao.
Kwa jina la Yesu.
Watakuona ukibarikiwa.
Amina.
Watakuona ukifanikiwa.
Amen.
Watakuona ukifanikiwa.
Amen.
Pokea nguvu hiyo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Pokea uweza huo kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Maandiko yanasema injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu.
Amina.
Pokea uwezo wa injili kwa jina la Yesu.
Napokea katika jina la Yesu.
Pokea uwezo wa injili kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Napokea katika jina la Yesu.
Angalia kitu kingine nataka niseme na wewe pale mbele.
Amen.
Tumeona Israeli wakibarikiwa katikati ya uchawi.
Amen.
Na ndio maana kwenye nafasi yako hutakiwi kuwaza kwa habari ya wachawi.
Ndio.
Wachawi ni chombo dhaifu ambao hawawezi kukuzuia wewe, ambao hawawezi kukuangusha wewe.
Ndio. Ndio. Yes.
Lazima watarajie kuanguka.
Ndio.
Musa alishinda katikati ya wachawi.
Amina.
Alipelekwa ikulu ambayo imezungukwa na wachawi.
Amina.
Alipoachilia fimbo yake, na wao waliachilia fimbo zao zikawa nyoka.
Yes. Ndio.
Fimbo ya Musa ikazimeza fimbo za waganga na wachawi.
Amen.
Nisikilize, Mungu amekuinua zaidi ya wachawi.
Ndio.
Wewe ni zaidi ya uchawi.
Oh yes.
Wewe ni zaidi ya uchawi.
Oh yes.
Uwe zaidi ya uchawi.
Napokea roho katika jina la Yesu.
Uwe zaidi ya uchawi. Uwe zaidi ya uganga. Uwe zaidi ya uchawi.
Napokea.
Nimekuja kukuinua usiku wa leo.
Oh yes.
Bwana aliyenileta yupo kwa ajili ya kukuinua kwa maneno haya.
Amen. Amen.
Kama alivyomnyanyua Musa, anakunyanyua wewe kuwa Musa wa ukoo.
Amen. Amen.
Anakunyanyua wewe kuwa Musa wa hiyo ofisi.
Robo shaka.
Anakunyanyua wewe kuwa Musa wa hiyo taasisi.
Robo koria basaka baba.
Anakunyanyua wewe kuwa Musa wa wanandoa.
Robo shaka.
Anakunyanyua wewe kuwa Musa wa wanafunzi.
Amen.
Anakunyanyua wewe kuwa Musa wa Iringa.
Amen.
Anakunyanyua wewe kuwa Musa wa Tanganyika.
Oh yes.
Anakunyanyua wewe kuwa Musa wa ulimwengu.
Amen.
Pokea nguvu hiyo kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Kila ishara za waganga na wachawi zimezwe.
Amen.
Kila ishara za waganga na wachawi zimezwe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Kwa jina la Yesu. Amen.
Na ndio maana wachawi hawakushinda mbele ya Musa.
Amina.
Uchawi haukushinda mbele ya Paulo.
Amen.
Uganga haukushinda mbele ya watumishi wa Bwana.
Amen.
Ndivyo ambavyo hawatashinda mbele yako.
Amen.
Bwana amekuja kukunyanyua.
Amen.
Uwe wa tofauti kwa jina la Yesu.
Amen.
Uwe wa tofauti kwa jina la Yesu.
Amen.
Uwe wa tofauti kwa jina la Yesu.
Amen.
Angalia kitu kingine pale mbele. Angalia tunapokaribia kwenda kumaliza. Niruhusu simu hata ingalau mbili tatu. Wiki iliyopita sikuweza kuruhusu simu, lakini nisome maandiko machache hapa. Nilisema unaweza ukawa mchawi pasipo wewe kujijua. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokutii, kwa sababu ya kutokunyenyekea. Fungua Biblia yako kitabu cha Hesabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 15. Nitaanzia mstari ule wa 19. Biblia anasema, mbona basi ukutii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana. Angalia, nilikwambia unapotaka kuwa zaidi ya wachawi, hakikisha unaachana na tamaa ya mali.
Amen. Amen.
Unapoamua kumtumikia Mungu, acha Mungu akubariki.
Ndio.
Nisikilize mtu wa Mungu popote ulipo.
Amen.
Wako watu wengi wanaingia kwenye utumishi wakifikiri ni njia ya kwenda kujipatia mali, ni njia ya kwenda kutajirika, ni njia ya kwenda kupata mali pasipo kufanya kazi ngumu.
Ndio. Ndio. Yes.
Haiko hivyo, mtu wa Mungu.
Amen.
Maandiko yanasema, mbona basi kuitii sauti ya Bwana?
Amen.
Ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati sura 28 anasema, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kufanya ni kuagizayo leo, ndipo baraka hizi zitakapokujia na kukupata.
Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Angalia, kusikia ndiko kunakoruhusu mafanikio yako.
Ndio.
Kusikia ndiko kunakoruhusu baraka zako.
Amen.
Haijalishi kuna uchawi, haijalishi kuna uganga.
Amen. Ndio.
Ikiwa unasikia mbele za Bwana, utafanikiwa mbele yao, utainuliwa mbele yao, maana baraka za Bwana zitakujia, hautazitafuta, zitakuja zenyewe.
Amen. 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 Oh yes.
Maana baraka za Bwana zitakutafuta wewe, hautazitafuta wewe, hautazirukia.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko anasema Mungu Bwana anamuuliza Sauli, mbona basi hamkuitii sauti ya Bwana, ulizirukia nyara?
Amen. Amen. Ndio.
Sauli aliingiwa na tamaa, na ndio maana nilikwambia mtu wa Mungu, acha tamaa.
Yes. Amen.
Acha kutamani vitu ambavyo Mungu hajaruhusu kuwa vya kwako.
Amen.
Acha kutamani vitu ambavyo Mungu hajakupatia.
Amen.
Acha kutamani muda ambao Mungu hajakupatia.
Amen.
Yawezekana ni muda wa ibada wao umeurukia, umesema ndio Muda wa biashara.
Ndio. Ndio.
Yawezekana ni siku ya ibada umerukia nyara.
Ndio.
Unasema Jumapili ni siku ya mapumziko, watu wengi wako nyumbani, biashara yangu ndio itaenda.
Oh yes. Ndio. Hapo.
Geuka mtu wa Mungu, geuka mtu wa Mungu, mtii Bwana aliyesema msiache kukusanyika, mtii Bwana aliyeagiza usiache kukusanyika.
Yes. Rapakoria. Oh yes.
Hii ni amri ya Bwana na ni sheria ya Bwana.
Oh yes. Oh yes.
Geuka mtu wa Mungu usiku wa leo, geuka mtu wa Mungu usiku wa leo, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Rapakoria. Rapo. Amen. Amen.
Ukiona umeanza kuwa na tamaa ya mali, unakuwa kama mchawi.
Amen. Amen.
Na ndio maana wako wengi wapendwa wa Bwana wanadhulika na uchawi, wanapigwa na uganga, wanalogwa licha kuwa wanasali, wanateseka licha kuwa wanasali, wanakopa mikopo hawawezi kurejesha licha kuwa wanasali.
Amen. Ndio. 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 Ndio.
Shida ni tamaa, wanarukia nyara mafungu ya 10, wanarukia nyara zaka, wanarukia nyara shukurani za Bwana.
Ndio. Amen. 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 Ndio.
Hauwezi kumshukuru Bwana, wamekuwa na tamaa ya mali.
Ndio. Ndio.
Sauli alirukia nyara mifugo, Sauli alirukia nyara mali, akaacha kuitii sauti ya Bwana, akaacha kuitii sauti ya Bwana, akaacha kumheshimu Bwana.
Yes. Yes. Oh yes. Amen. Yes.
Angalia kilichomtokea pale mbele.
Amen.
Kumbuka nazungumza kwa habari ya kushinda uchawi, kwa habari ya wewe kuinuliwa zaidi ya wachawi.
Amen.
Hasa mbona basi hamkuitii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Maandiko mstari wa 20 anasema, Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Angalia, ukishakuwa upo chini ya kontrol ya uchawi au unaendeshwa na uchawi, hauelewi unachokifanya.
Ndio.
Na ndio maana wana wa Israeli hawakuelewa wanachokifanya.
Ndio.
Walimwambia Yesu Mungu ni baba yao, wakati wao baba yao ni Ibilisi.
Ndio. Ndio.
Walimwambia Ibrahimu ni baba yao, wakati Ibrahimu sio baba yao.
Ndio. Ndio.
Wameshaondolewa kwa tabia zao.
Ndio.
Na huyu hapa Sauli anasema nimeitii sauti ya Bwana, wakati Bwana alisema uangamize Amaleki wote.
Ndio. Ndio. Yes.
Yeye alimwacha Agagi mzima, yeye aliacha wanyama wazima, alafu bado anasema nimeitii sauti ya Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Uongo ni mali ya shetani.
Ndio.
Nisikilize mtu wa Mungu kokote uliko, kama unafanya kazi ya Mungu, umeamua kuokoka kweli, sema iliyo kweli.
Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Ukiona unaingiza uongo kwenye nafasi ya Mungu, wewe ni mali ya Ibilisi, wewe ni mali ya uchawi.
Amen. Ndio. Ndio.
Unairoga kazi ya Bwana kwa maneno yako, unairoga nafasi ya Mungu kwa maneno yako, unairoga kazi ya Mungu kwa matendo yako.
Yes. Amen. Ndio.
Na ndio maana Yesu anasema yatendeni mema, ili watu watakapowatazama wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Ndio. Amen. Amen.
Kumbe kwa matendo mema Mungu anatukuzwa, lakini kwa matendo mabaya Bwana anatukanwa.
Amen. Amen.
Yawezekana wewe ni miongoni mwao, kwa tabia yako mbaya umeiloga Injili, kwa tabia yako mbaya umeliloga kanisa.
Yes. Yes. Amen.
Wapo waliotamani kuabudu pamoja na ninyi, lakini kwa sababu ya tamaa yako wamemwacha Bwana, wamerudi nyuma.
Amen. Ndio. Ndio. Yes.
Umewaloga pasipo kujijua, umeharibu maisha yao pasipo kujijua, umeharibu huduma zao pasipo kujijua.
Yes. Oh yes. Oh yes.
Bwana kuinue upya kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana kunyanyua upya kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Amen. Amen.
Angalia kitu kingine napokwenda kumalizia. Angalia, anasema Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa.
Amen. Amen. Amen.
Mstari wa 21 anasema, ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Nilikwambia hivi, Mungu hapokei sadaka inayotolewa kwa udhalimu.
Amen.
Mungu hapokei sadaka inayotolewa kwa uovu.
Amen. Amen.
Umeiba muda wa Bwana ukasema unamtolea Bwana, hiyo sadaka haikubaliki. Na ndio maana nilikwambia wako wapendwa wengi wametoa na wameendelea kufilisika.
Amen. Ndio.
Wako wapendwa wengi wamejidhabihu, wametoa mali zao,
Ndio.
kujenga kanisa, lakini hawakutoa kwa njia inayotokana na Bwana.
Ndio. Ndio.
Walitoa kwa sababu kwa njia ya udhalimu, walitoa kwa njia ya uharibifu, walitoa kwa njia Zisizofaa.
Amen. Amen. Ndio.
Hizo mali kwa kuwa walizipata kwa njia isiyofaa, wamefilisika.
Ndio. Amen.
Nisikilize, nilikueleza Ijumaa iliyopita ya kuwa Anania na Safira walitoa sadaka zao, zililiwa na kufa walikufa.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Wapo watu ambao wanatumika, wapo watu ambao wanatoa sadaka zao, lakini bado wameendelea kufilisika.
Ndio. Yes. Yes.
Wamesimama chini ya mwongozo wa kichawi, wanaongozwa na hila ya yule mwovu, wanaongozwa na tamaa ya yule mwovu.
Ndio. Yes. Yes.
Na ndio maana hao walirukia nyara ili wazitoe kwa Bwana, lakini Bwana hakulizia sadaka zao, lakini Bwana hakulizia sadaka zao.
Ndio. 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 Ndio.
Geuka usiku wa leo, geuka usiku wa leo, ukawa mtii mbele za Bwana, ukayaishi maagizo ya Bwana, ukaishi sheria ya Bwana, ukaitii amri ya Bwana, ukaitii amri ya Bwana.
Kwa jina la Yesu. Amen. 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 Amen.
Pokea neema unyenyekevu, pokea neema unyenyekevu kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu. Amen.